Simtaki mtoto huyu, sitaki kabisa hata kumwona, na usifikirie mimi nitakuwa baba halali wa mtoto huyu. Halafu nikwambie kitu kimoja, we mwanamke, utakuwa umenisaliti. Kuna mchezo mchafu umeufanya na ndio maana yote yametokea katika ukoo wetu, kuanzia mimi, babu yangu na baba zangu. Hakuna hata siku moja tumepata mtoto wa aina hii. Iweje mimi kwenye kizazi changu nije kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa kiasi hichi? Sikiliza, kamwe haitotokea. Kamwe usidhani mimi ni mjinga kiasi hicho. Na kuanzia leo huyu mtoto sio wangu, na wewe si mwanamke wangu. Nipotezee kana kwamba hatujawahi kuonana, nipotezee kana kwamba hatujawahi kuishi pamoja. Kwa sababu kwa nini uniletee kilema? Kwa nini uniletee kiwete? Huwezi amini, mwanamke alibaki kulia tu. Mary alikosa cha kusema kwa sababu hajui kosa lake. Yeye alibeba ujauzito miezi 9, hakujua kilichopo ndani. Ni Mungu pekee ndio anayejua kilichopo ndani ya matumbo ya wanawake wote. Nani ajuae kwamba nitazaa huyu au nitazaa vile? Au Mary ni lini aliomba apate mtoto mwenye kichwa kikubwa? Lakini kwa nini mwanaume amekuwa akimsikizia Mary na kuonyesha kwamba Mary ndio mwenye matatizo na kuona kwamba Mary hili ni jukumu lake? Lakini Mary akawa kwa upole akamwambia, hembu nieleze kosa langu. Kosa langu ni kuzaa, au kosa langu ni kubeba ujauzito, au kosa langu ni kukuita wewe mume wangu? Ni nani mwingine amenipa ujauzito? Lini uliniona nimetoka nje ya ndoa? Lini ulikuta hata message ya mwanaume mwingine kwenye simu yangu? Lini uliniona hata umerudi nyumbani hujanikuta ndani? Lini hata uliwahi kunihisi? Kwa sababu leo nimezaa kilema. Tatizo ni nini mume wangu? Kimya, sitaki uniite hilo jina la mume wangu. Nimeshakwambia katika ukoo wetu hatuwezi kuzaa vilema. Yaani niende kwa rafiki zangu niwatambulishe watu kwamba nina mtoto kilema, halafu niwaambie amefanana na nani? Mbona mimi sina kichwa kikubwa? Tazama kichwa changu, tazama kichwa changu. Maneno yote haya ndiyo yaliyoendelea katika nyumba ya Mary na Michael. Na kukaribisha kutazama simulizi hii. Kama unatazama hapa TikTok, naomba njoo YouTube uweze kutazama mpaka mwisho. Na kama uko YouTube, naomba subscribe, like na comment. Mary na Michael ni mke na mume walioana kanisani, tena ni Roman Catholic, ndoa ambayo ikifungwa haiwezi kuvunjika. Michael alipooa alijisikia fahari sana kwa sababu hakujutia kuoa. Siku zote alikuwa akimsifu Mary katika mitaa mbalimbali aliyokuwa akitembelea. Hata kazini kwake, wafanyakazi wenzake muda mwingi aliwaambia, mimi mke wangu kiukweli ametulia sana. Basi hata watu wengine walisema na walimsifu. Wote watu wanaoa, lakini wewe umepata mke. Umeoa mke aliyekuwa bora, mke ambaye hana skendo yoyote. Na Michael alijisifu na kufurahi. Ndiyo, si unajua, mimi najua mwenyewe kilichotokea. Hamwezi amini ikiwa mimi kisu changu ndo kilichinja kuku. Hivyo uaminifu wangu kwa Mary ni 100%. Na tangu nimekuwa naye kwa kweli hakuwahi kushawishika wala kutamani cha mtu mwingine. Hata alipokuwa na matajiri rafiki zangu wala hakushoboka. Hakuwahi kutoa namba ya simu wala kukubali kupokea namba ya simu. Hakuwahi kuambiwa kitu na mwanaume yeyote bila kunifikishia. Hivyo namshukuru Mungu nimepata mke bora. Michael alitembea kifua mbele, Mary alimweka kimasomaso. Mary ni mwanamke wa Kiluguru, mweusi na mzuri, ambaye ametulia na mpole. Ukimtazama tu uso wake utagundua Mary ni mwanamke ambaye asiyependa maneno, asiyependa ugomvi na anayekaa mbali kabisa na hatarishi zote. Kwa sababu uso wake ulikuwa umejaa upole, lakini alikuwa na huruma na alikuwa na tabasamu la heshima. Alimheshimu sana mume wake. Alifanya kila aina yale ambayo mwanamke wa Kitanzania anatakiwa kumfanyia mume wake. Yale yote ambayo wanaume wanahitaji kwa Mary alikuwepo. Hakuwahi kumfokea mume wake wala hakuwahi kumtukana mume wake. Hakuwahi kurudi usiku wala kutoka nyumbani bila kuaga. Hakika alizingatia misingi bora ya mwanamke alilelewa katika familia ya makini na inayojiheshimu. Huyo ndio Mary. Mapenzi yao na ndoa yao ilishamili sana.
Furaha mtaani ilikuwa imeenea. Watu wengi walikuwa wakiwasimulia, wakiwazungumzia kama watu wapendanao. Hata watu waliotolea mifano katika migogoro ya ndoa zingine mbalimbali. Hata wao walitumika kama washauri kwenye migogoro au kwenye hitilafu au kwenye sintofahamu au kutoelewana kwa wawili, mke na mume. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa yao ilikuwa haina kabisa matatizo yoyote. Basi miezi miwili mitatu mbele, Mary ghafla amekaa akaona kichefuchefu. Mary hakuwahi kupata ujauzito. Huu ndo mara yake ya kwanza. Alipokuwa akitapika tu, mume alianza kufurahi. Yeye mume alijua kabisa kwamba dalili hizi ni za ujauzito. Sio tu kusoma shuleni, lakini hata jamii tunayoishi tumekuwa tukisikia mara nyingi. Basi akamwambia Mary, usitake kuniambia wewe ni mjamzito. Mary akasema mimi? Akashtuka, lakini Michael akatabasamu akasema, ina maana Mary wewe ni mwanamke, ufahamu kabisa dalili za ujauzito. Wewe tangu juzi unaniambia una kichefuchefu. Kichefuchefu hiki ni dhahiri kabisa wewe ni mjamzito. Hivyo mimi naamini utaniletea dume. Mary akatabasamu akasema, acha kunichulia, mimi sio mjamzito. Sijui ni dalili ya malaria au sijui nina UTI, lakini nitakwenda hospitali kesho. Wakazungumza, mambo yakaisha hivyo. Asubuhi kama kawaida, Mary alimwandaa Michael mume wake kama anavyomwandaaga. Alimfunga tai vizuri na kumwaga na kumbusu kwenye paji la uso wake na kumwambia, mume wangu, kazi njema. Mume naye alimtazama mke wake akamwambia, mke wangu, naomba nilindie heshima yangu, nakupenda sana. Na haya ndiyo yalikuwa mapenzi ya Mary na Michael. Sasa hivi Mary anajiandaa. Mary akafunga safari mpaka kwenda hospitali. Lengo lake ni kwenda kucheki ujauzito, lakini hakwenda peke yake, alikwenda na dada yake, kwani Mary hakuishi mbali na dada yake, ambaye dada huyu wanashare baba lakini mama tofauti. Ndiye dada na ndiye jirani, ndiye mshauri, na hata tatizo lolote la Mary na Michael, dada huyu alikuwa akilibeba kama lilivyo. Baada ya kufika hospitali, vipimo vikachukuliwa. Mary alimwambia daktari, mimi naumwa malaria. Hivyo kipimo cha kwanza kilikuwa ni malaria, lakini daktari akamwambia tupime na UTI. Kama unavyojua katika miji yetu ya Dar es Salaam, malaria na UTI imekuwa ugonjwa common kabisa. Lakini cha ajabu, hakukutwa na malaria, hakukutwa na UTI. Daktari akamwambia hembu tupime mkojo. Baada ya kuchukua mkojo, daktari akaamua kwenda kuupima. Na ndipo daktari kurudi, alirudi na tabasamu zito. Akamtazama Mary na kumwambia hongera. Mary akashtuka, lakini kwa kuwa mume wake alishambashiria, alihisi kabisa ni mjamzito. Si kwamba alichukia kuwa mjamzito, hapana, haamini. Haamini kabisa kama na yeye ameenda kuwa mama. Haamini kabisa kama na yeye ataenda kuheshimika kwenye jamii, kwa sababu wanawake wote au wengi wanasumbuliwa sana na ugumba. Hivyo kila mwanamke anapopata ujauzito wa kwanza ni lazima afurahi. Mary aliipokea taarifa hii kwa mshtuko, mshtuko wa furaha, lakini mshtuko wa kumshukuru Mungu. Akamwambia dokta, una uhakika? Daktari akacheka akasema, kamwambie baba na huyu mtoto ajiandae, kwa sababu mtoto nimemcheki ana afya njema kabisa, japo hajatimia miezi 4, lakini naamini kabisa hutokuwa na tatizo lolote. Mary majibu haya akamfurahisha, akamtazama shoga yake. Shoga yake naye akamtazama Mary, akacheka, akamwambia umefurahi? Mary akasema nimefurahi sana, na naamini Michael atafurahi. Oh Michael kipenzi changu, naye anaenda kuwa baba. Mary na Michael wote walioana bila kuwa na mtoto. Hakuna moja bila, wala hakuna mechi kutangulia. Hivyo ngoma ilikuwa draw. Michael alipoletewa taarifa alifurahi sana, lakini alimwambia nilishajua. Huwezi amini, hata rafiki zangu nimeanza kuambia kwamba mke wangu ni mjamzito. Rafiki zangu wamenipongeza. Wengine waliniita goigoi kabla hata sijawapa taarifa. Leo hii wananiita dume la mbegu, eti jogoo la kaya. Kumbe kumpa mwanamke mjamzito ni heshima hivi. Akatabasamu sana. Mary naye akasema hata mimi nafurahi kwa sababu naamini amani na utulivu katika ndoa yetu utaongezeka. Basi taarifa hii ikawa faraja.
Hata wakwe walipata taarifa, mama wa Mary walipata taarifa, lakini mama wa Michael alipata taarifa. Familia hizi zilikuwa zikipendana, hata wazazi wao walikuwa wakiwasiliana na kutembeleana, hivyo waliishi kama ndugu. Ilikuwa na upendo kweli kweli. Lakini miezi ilivyokatika, Mary madeko yalizidi katika ndoa. Michael alianza kuchukia na kucheka, lakini wakati mwingine alikuwa hata akikimbia nyumba. Kila mtu alipoenda kumwomba ushauri alimwambia hiyo ni mimba tu, mkeo akijifungua ataacha. Ndipo Michael akaamua kuwa mume bora, kuwa baba bora, na akaona kabisa kwa kuwa Mary amembebea kiumbe ambaye anamhitaji, acha ajishushe. Kazi nyingi alifanya Michael, ndani kulikuwa vituko kweli kweli. Mary bwana, saa 8 usiku unataka mtu akakununulia udongo, genge gani liko wazi? Lakini haya yote Mary ndo alikuwa ameyafanya na ndo zilikuwa kauli zake. Michael kuna vingine alivunga, kuna vingine alivitafuta. Maisha yalikuwa hivyo, japo ilikuwa ni mtihani. Maisha yalikuwa hivyo. Basi wote walitegemea kupata kiumbe bora kabisa. Walimcheki mtoto kujua ni jinsia gani hata kabla hajafika miezi 8, na wote walithibiti kufahamu mtoto alikuwa ni wa kiume. Mary alijisifu akasema kwamba umeona nimekutolea baba, lakini Michael naye akasema sikiliza, mimi ni mwanaume, kwa hiyo nina nguvu kubwa, nimekupita kila kitu, na ndo maana nimezaa dume. Walibishana, walitupiana mito, lakini mara Mary alianza kudeka. Ilikuwa ni mapenzi. Huwezi amini, miezi 9 kukatika, ndipo Mary alikuwa amekwenda hospitali. Uchungu ulimshika. Michael nyumbani alikuwa akiomba na kusali. Alikuwa ameandaa zawadi mbalimbali. Kwa kuwa alijua mtoto ni wa kiume, huwezi amini, Michael kuna vitu alivinunua kabla hata Mary hajashikwa na uchungu. Aliandaa baskeli, aliandaa nguo, aliandaa vitu vya kuchezea, matoi, kitanda cha mtoto, aliandaa kila aina ya kitu ambacho mtoto anahitajika, kwa sababu yeye ndoto yake kubwa ilikuwa ni kupata mtoto. Hakuna aliyemdharau, hakuna aliyemcheka. Hata familia ilimwona ana akili sana, kwa sababu anafanya maandalizi kwa kiumbe ambaye wao wenyewe ndo wamemtafuta. Huku leba Mary uzalishaji ukaenda vizuri kabisa. Mungu akamjalia. Mary alipoteza fahamu kutokana na mara ya kwanza kujifungua, uoga na hofu, uchungu, lakini mtoto alikuwa mkubwa. Hivyo baada ya kuzinduka ndipo anaona wakwe zake wamemletea uji. Baada ya kupewa uji, wote wakasema mtoto tumeambiwa madaktari wamemhifadhi kwenye chumba maalum, ana shida kidogo, lakini wanasema anaendelea vizuri. Hakuna aliyemuona. Baada ya kurudi nyumbani, Michael akataka kujua nini kinachoendelea. Hivyo akamuuliza mamake mkwe kwamba mwanangu yuko vipi? Mwanangu hajambo? Yupoje? Anaonekanaje? Mama mkwe akamtazama Michael akatabasamu. Halafu mara akaingiwa na unyonge. Baada ya kuingiwa na unyonge, Michael akaogopa sana. Akamwambia mama, kuna nini tena? Michael alikuwa ameshika kitu akakidondosha. Baada ya kukidondosha akaanza kumtazama mama machoni. Akamwambia mama, hembu usitake kuharibu furaha niliyokuwa nayo. Nini umekikuta huko hospitali? Mama akamwambia si kibaya mwanangu, si kibaya kabisa, isipokuwa mtoto sijamuona. Amefanikiwa kujifungua mtoto wa kiume, lakini madaktari wanasema mtoto amemuhifadhi kidogo kwa sababu alikuwa hali yake haikuwa nzuri, na pia Mary alipoteza fahamu. Wanasema mtoto alikuwa mkubwa na alikuwa na afya. Michael akajisikia kupoa, akajisikia kama kuna mzigo ulikuwa unaanza kumvaa umepotea, na mwili kujisi mwepesi. Akasema ni kawaida, mimi nilijua tu mama, nilijua kwa sababu sunaona afya yangu, sunaona mwili wangu, hivyo mimi nina afya sana, lazima mwanangu atoke mwenye afya pia. Michael alizidi kujisifu. Michael alizidi kujisifu. Basi ndipo mama mkwe akatabasamu, akamtazama Michael na kuingia ndani. Basi ndipo mama mkwe akafurahi, akamtazama Michael na kufurahi zaidi. Lakini wote wakazungumza mawili matatu, hatujui nini kilichoendelea. Asubuhi na mapema kesho yake ndipo mama akaenda hospitali.
Na kufika hospitali akamkuta Mary ameinama anatoa machozi. Akamuuliza, mwanangu, kuna nini? Mbona unaanza kunitisha? Mama alihisi labda mtoto bahati mbaya, lakini Mary akasema hakuna kitu mama, hakuna kitu. Yuko wapi mjukuu wangu? Akasema mjukuu wako yupo. Hajambo? Akasema hajambo kabisa. Mary alitoa machozi lakini hakusema ukweli. Ndipo bibi kuonyeshwa mjukuu wake, bibi akatahamaki kuona ni nini hiki. Mtoto alitoka na mtihani kidogo, kuanzia chini mpaka shingoni alikuwa yuko sawa kabisa, lakini kichwa kilikuwa kikubwa kweli kweli. Ndipo bibi akataharuki kusema huyu ndio mtoto wetu? Mary akasema ndio yeye. Madaktari wanasema anaweza kufanyiwa operation akapona, lakini hawajui kama itawezekana au la, na ni hatari kweli kweli. Pia gharama zake ni kubwa. Ndivyo hali hii ilipoendelea, basi wakaamua wao kama wao walifanye kuwa siri. Ndugu alipokuwa ameenda hospitali hawakuonyeshewa mtoto. Baada ya siku tatu Mary akaruhusiwa akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, mumewe akatamani sana kumuona mtoto. Ndipo mkewe akamwambia naomba tuende chumbani. Kufika chumbani, Michael akaonyeshewa mtoto wake. Kuonyeshewa mtoto wake, Michael akatahamaki. Akasema hapana, hapana hiki. No, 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 no. Haiwezekani. Huyu hawezi kuwa wangu kabisa. Mbona ana kichwa kikubwa na mwili ni mdogo? Ndipo Mary akamwambia, mimi unaniuliza nijibu nini? Kwani mimi ni Mungu? Kwani mimi naweza kumpangia Mungu jinsi ya kuumba? Michael akamwambia, unataka kuniambia huyu ndio mtoto uliyemzaa? Mary akasema, si unaona nimekuja naye. Badala uniambie pole, badala uniulizie hali yangu, unaanza kunilaumu. Kosa langu ni nini? Mbona unakosoa uumbaji wa Mungu? Ndipo Michael akasema, sikiliza mwanamke, usinichezee kamari. Mimi nilijua kabisa kwamba wewe unachiti. Nilijua kabisa kwamba wewe si mwaminifu. Sasa umeenda kuchiti na mtu kwenye ukoo wao wana laana. Ona umeniletea laana duniani. Hii laana ni yako peke yako, si yangu. Mary maneno haya yalimuumiza zaidi. Mary akaanza kutokwa na machozi, hakuweza hata cha kujibu. Akaambiwa tena, na ndio maana niliambiwa kabisa wewe ni malaya, lakini mimi sikutaka kuamini. Eti ulijifanya mpole, ulijifanya mwaminifu, wakati ulificha siri nyingi sana. Eti ulijifanya mpole, ulijifanya mwaminifu, kumbe ulijificha katika ngozi ya kondoo, wewe ni chui kabisa. Sikiliza, wewe ni taksibubu eh? Ndipo Mary akamwambia Michael, mume wangu, ni lini umewahi kuniona mimi nikifanya makosa ya uzinifu? Ni lini umeniona mimi nimekusaliti? Lini nimewahi hata kutoka bila kukuaga? Lini umerudi bila kuniona? Si wewe ulikuwa ukinisifu na ukijivunia? Hata jamii ukiuliza haiwezi kukiri kwamba mimi nimekusaliti. Kwa nini unataka kuniumiza? Akamwambia, sikiliza, wewe ndio umeniumiza. Hata siku moja Michael ambaye ana heshima katika mtaa huu eti akubali mtoto wake ana kichwa kama tofali. Huyo mtoto sio wangu, mtoto ni wako mwenyewe. Ingawa majirani zangu wote niliwaambia kwamba mimi mke wangu ni mjamzito na atazaa dume, wewe hujaniletea dume, umeniletea jini, umeniletea shetani. Sikiliza, kamwe katika ukoo wetu hatuwezi kupokea mashetani. Kuanzia leo fanya kama hunijui na hujai kunijua, na mimi sio baba wa huyo mtoto. Mary akasimama kwa hasira, akamtazama Michael, akamwambia, unanichukuliaje wewe? Unataka kuniambia mzigo huu unaniachia peke yangu? Wewe ndio umesababisha mimi nipate mtoto. Haya mengine ni mitihani ambayo mimi siwezi kufanya chochote, iko nje ya uwezo wangu. Unasemaje? Akamwambia, sikiliza, tena ukome kuniita mume wangu, tena ukome kutaja jina langu la Michael. Ukoo wenu inaonekana mna watu wa aina mbili, kuna mashetani na kuna mizimu. Wewe umeniletea shetani, kwa hiyo huli shetani kalitafutie baba. Kuanzia leo naomba usinitafute tena, futa kwenye kichwa chako kama ulizaa na Michael, kama uliwahi kujuana na Michael. Na hili toto lako subiri likuwe, muende katika kituo chochote cha daladala mkawe maombaomba, atakuingizia faida sana.
Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza. Nini kitatokea katika hadithi yetu hii nzuri? Kama umeipenda, naomba subscribe, like na comment.